Nataka niseme ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya tumeona vyama mingi sana hazifuati zile condition ambazo ama ambayo inastahili. Unaweza ona watu wametoka mbali wametetea chama, kama huyu Amina Mohamed amepigania chama, ikifika wakati wa kugawa unakuta mtu anachukuliwa mbali, na sijui hii tabia itaisha siku gani, kwa sababu kuna wale watu ambao wamefight. Hasa nikibakia tu hapo kwa mambo ya chama. Juzi nimekuwa Kisii tukiwa na Umoshi ndugu yangu, vijana wakaniambia kwamba ma MCA, senator, governor, MP wakati walikuwa wanapiga kampeni, au vijana ndio wanatumika kuwa guard, kufanya nini, mahali wanaenda wako pale, mahali wanazunguka wako pale. Lakini mtu akishaingia, hata upande wa kuandika watu ajira, au vijana wetu hawasaidiki. Tuseme hapa kama Jacaranda, kuna wale vijana ambao walijitolea pengine kutembea na governor, kutembea na MP, kutembea na women rep, kutembea na MCA. Unakuta kwa watu 20, unakuta tu kwa watu 20 pengine vijana wawili ndio wamepata chance pale, wengine wote ni kutoka nje. Kwa hivyo sisi tunasema kama vijana ama kama wazalendo wetu wa Kenya, tunasema ya kwamba viongozi wetu ambao wanasimamanga kura na mnaweka vijana wetu, wengine wamepigwa visu. Nimekuwa Busia, nimeona mambo ya ajabu. Vijana wengi wako na maalama. Mwingine akanionyesha kisu alipigwa kwa tumbo, ako na alama kubwa sana, na akaenda akashonwa, akagharamika na pesa yake. Huyu MP aliingia, simu yake ashikangi. Mimi kwanza nataka niambie MP wa Busia, wale vijana walitembea na wewe kwa rali, wakadungwa mavisu, wakafanyiwa mambo mbaya, saidia hao vijana. Juu 2027 iko tu hapo mbele, imefika. Naomba hata Kakamega County kuna wale vijana wameumia. Na sasa mimi kama Okanga, kazi yangu ukinipigia simu mimi nita address tu, kwa sababu mimi na kifo ni makazi, siogopangi. Mimi nitasema ukweli na ukweli itabaki kuwa ukweli, na hata kama wale wananichukia, wananichukia kwa ukweli wangu. Mimi sidanganyangi, mimi siibii mtu, na wewe ukinichukia, wewe pia jitume ufike mahali nimefika. Kwa hivyo tunasema ma MP, MCA, governor, senator, women rep, mpaka kiti ya juu ya president. Kuna vijana walikufa na Ruto. Leo hii hao vijana kama Ruto ni hustler, amewasaidia nini? Sasa Raila Amolo Odinga ndio hustler wa kweli. Kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaweza ruhusu mimi mtu kama Okanga, mtu kama Omosh, mtu kama Gaucho kupanda kwa jukwaa lake na tuaddress wa Kenya, na Ruto anajiita hustler na hatujaiona kwa mkutano yake ameita mtu wa bodaboda ameongea, ama mama mboga ameongea. Kwani mama mboga hawajui kuongea?
Mama mboga ni Musalia Mudavadi.
Machairman wa bodaboda hawajui kuongea? Ama mama mboga ni Aisha Juma, bodaboda ni Musalia Mudavadi. Sasa Raila Amolo Odinga ndio hustler really, anainua watu kutoka chini.
Mtu wa pikipiki.
Ruto ameinua nani? Raila Amolo Odinga ameinua kijana wetu Mluya kutoka Mumias ambaye anaitwa Echesa, standard 3 kama mimi, mpaka akakuwa CS mwenyewe akaharibu kazi. Echesa mwenyewe ndiye aliharibu kazi kwa sababu hakuwa na common sense. Umepewa kazi ya CS, kazi mzuri, badala umaintain kazi tena unaanza kutusi mdosi wako. Raila si mtu wa kutusiwa. Ukitusi Raila, hata huyu toto umpatie miaka 2, hakuna mahali anaenda.
Kwa hivyo tunaomba wale vijana wetu ambao wanasiasa wanawatumianga, wakishaingia wanaanza kuchukua masista wao, mandugu zao, makazini wao kama toto. Kwa watu 15 ameandika watu wa familia yao saba. Ameingia kama ni maskini, boma yao ni maskini. Sasa anataka kule kaunti ya Bomet. Ni Bomet ama ni wapi? Anataka kule kaunti ya Bomet na familia yake. Na watu kama hao ni watu wa kung'olewa kwa ofisi. Nataka niseme hivi, maombi pale tuko Jeevanjee, na hakuna mtu anaweza pinga sisi tusiingie Jeevanjee. Hata sisi ni serikali kivyetu. Hata Matiang'i alipoenda kushikwa akapigia Raila Amolo Odinga simu, akaingia pale, maskari walikimbia, waliona president amefika, na president apewe heshima yake, so alijitoa mbio. Namba 2, Ruto, ongeza maskari.